Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Wiseman George. Nimekuja kwa neema ya Mungu kukuletea habari njema, habari ambayo Mungu anakukumbusha juu ya habari ya kumkumbuka yeye kama utukufu wake, kama sehemu ya maisha yako, kama sehemu ya nafasi yako. Bwana leo amenituma juu ya habari ya kumkumbuka yeye, kumtukuza Kristo aliye hai. Kwa hiyo hivyo leo utukufu wa Mungu unatakiwa utangulie maisha yako. Ndiyo maana Mungu amenipa nguvu, amenipa mamlaka, amenipa na uweza pia wa kuletea habari njema ambayo inakukumbusha wewe kumpa Mungu nafasi, kumpa Mungu sehemu ya utukufu wake katika maisha yako. Unaweza kuwa umesimama katika eneo fulani, umesimama katika nafasi fulani, lakini katika hayo maisha unayoishi bado nafasi ya Mungu ikawa haipo. Katika nafasi yako ukamuondoa Mungu na ukasimama katika eneo peke yako. Kwa hiyo Mungu leo anasema nikuletee habari hii ya kwamba umpe utukufu yeye, vinginevyo au tofauti na hivyo, nafasi yako itakuwa ni bure katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wake, na hakuna jambo lolote ambalo utasema kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ikiwa hujampa nafasi katika nafasi uliopo wewe. Kwa hiyo siku ya leo na saa hii unaponitazama, uelewe kwamba kabisa Mungu amekuletea huu ujumbe juu ya habari ya kumpa utukufu. Haleluya. Maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Mithali, Mithali sura 4 na mstari wa 8. Biblia inasema, umtukuze Mungu naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Atakupa neema kwa kilemba kichwani na kukirimia taji ya uzuri. Kwa hivyo nazungumza na wewe juu ya habari ya kumpa Mungu utukufu kwanza. Unaweza ukawa umesimama katika eneo, lakini lile eneo ulilosimama Mungu hajapata nafasi ndani yako. Mungu hajapata nafasi katika eneo lako. Kwa hivyo utukufu wake hauwezi kuonekana. Inawezekana umekaa sehemu unafanya vizuri, umefanya vizuri sana, lakini ule utukufu wa Mungu hauko kwa sababu moyo wako umeinuka kuliko hata moyo wa Mungu. Yaani nafasi ya kwako iko juu zaidi ya nafasi ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa wa mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, siku ya leo nakuletea juu habari hii ya kwamba umkumbuke Mungu, mpe nafasi. Unatafuta kuheshimiwa zaidi, lazima ujaribu kuelewa na kufikiri kwamba eneo nililopo ni eneo ambalo siwezi kusimama peke yangu. Kama ukisimama na Mungu, maana yake mambo yote yataenda sambamba na utukufu wa Mungu, yataenda sambamba na uwepo wa nguvu za Mungu, yataenda sambamba katika mpango wa Mungu, katika utukufu wa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo ninahitaji uelewe kwamba habari ya kuheshimiwa wewe katika eneo lililopo inategemea na nafasi uliyompa Mungu katika maisha yako. Hadhi, heshima uliyompa Mungu, uliyomtangulizia Mungu katika maisha yako, katika eneo lililopo. Ndiyo maana nakuja kwako. Mungu amenituma na ananisihi sana nikuletee wewe katika ulimwengu huu unaoishi, ya kwamba umtukuze, mpe heshima Mungu kwanza, ndipo wewe utakapoheshimiwa, ndipo wewe utakapoinuliwa. Kuna saa unafika unapata shida sana, unahangaika na unatumia nguvu nyingi katika kazi zako, unatumia nguvu nyingi katika eneo lilopo la kazi yako, unatumia nguvu nyingi katika kuelezea mambo, lakini ni kwa sababu haujampa Mungu nafasi, ni kwa sababu haujampa Mungu eneo la kukaa katika nafasi yako, katika utendaji kazi wako, katika taasisi yako. Inaweza kuwa ni taasisi ya kidini, inaweza kuwa ni taasisi ambayo si ya kidini, lakini hayo yote unayoyafanya ndani ya taasisi, hayo yote unayoyafanya hata nje ya taasisi, lakini yanatokana na uwaridi wako au mamlaka au uwezo au fahamu ulionao kwa ajili ya manufaa ya taasisi yako. Maana yake yanatakiwa yamwelekee Mungu. Ina maana utukufu wa Mungu tangulie mbele, halafu ndipo maisha yako yaweze kutukuzwa.
Ndio maana maandiko yanasema umtukuze yeye, naye atakutukuza, atakupa heshima, atakupa uzima mahali ambako hauna uzima. Maana unaweza ukawa katika eneo lakini unatamani ile eneo uliache. Unaweza ukawa kwenye nafasi fulani lakini unatamani ile nafasi uhame, unatamani ile nafasi uiache, unatamani ile nafasi uikimbie. Yaani si kwa sababu Mungu amekuweka hapo ili kusudi uikimbie ile nafasi, amekuweka hapo uweze kutangaza utukufu wake. Haleluya. Kwa naamini mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza, mtu wa Mungu unanisikiliza, ya kwamba Bwana ameniita na amenituma kwako katika siku ya leo, unaponitazama, unaponisikiliza, ya kwamba mtukuze yeye katika maisha yako, ndipo yeye atakupa utukufu. Using'ang'anie tu kujitukuza wewe peke yako, using'ang'anie kutafuta utukufu ikiwa ya kwamba Mungu umemnyima nafasi katika eneo lako, umemuondolea heshima katika eneo lako. Huwezi kumtangaza, huwezi kumsema kwa ujasiri, maana yake haujampa nafasi, maana yake haumkubali Mungu katika eneo ulilopo. Kwa hiyo kwa nafasi nyingine au kwa namna nyingine, kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu hawezi kukubali ukaendelea kutukuzwa wakati yeye amekupa mamlaka hiyo. Namna yake au mbadala wake wa tatizo hilo ambalo umekuwa nalo au jambo hilo ambalo umeexpose, umetambulisha katika nafsi yako, ndani ya nafsi yako, ya kwamba wewe ni wewe, hakuna mwingine, au ya kwamba wewe ni wewe, hakuna atendaye zaidi yako. Hilo swala linakupa shida katika eneo la nafasi yako, na unaweza kaanguka katika nafasi au ukajiinua kwa nguvu ulizonazo, lakini mwisho wake ni mbaya. Ndio maana nakuja kuambia kwamba katika jambo lolote unalolifanya, kitu chochote unachokifanya, hakikisha kwamba Mungu anapata utukufu wake. Hakikisha kwamba unakifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya fikra zako, si kwa ajili ya uwezo wako, si kwa ajili ya matamanio yako. Fanya kazi katika hali ya kutimiza haki ya Mungu, ndipo utukufu wa kwako utapatikana. Maana ndani ya haki ya Mungu kuna utukufu wa Mungu, na Mungu akishapata utukufu, tayari wewe una haki, tayari wewe una heshima, tayari wewe una utukufu ule ambao unautafuta. Kwa sizungumzi na wewe kwa sababu ya kwamba nimekuja tu ili mradi unisikilize. Nazungumza uelewe kwamba position uliopo, eneo ulilopo, jambo unalolifanya, kazi unayoifanya, unatakiwa kuhakikisha kwamba inamletea Mungu matunda, inamtukuza Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea taratibu, na unaweza ukaangalia Yesu Kristo alipokuja duniani, amekuja kwa ajili ya watu wote, ili wote watakaompokea wawe na uzima wa milele. Lakini katika huo uzima wanaitwa wana wa Mungu. Kuna tofauti kati ya mwana wa Mungu na mtu wa Mungu. Kwa hivyo kumpokea Kristo na kumfuata, maana yake umejikubali, umemkubali Kristo ya kwamba wewe umekubali uwepo wake. Kwa hiyo katika uwepo wake umeuamini uwepo wake. Katika uwepo wake huo huo anakufanya, anakuleta kutoka katika ile hali ya kiulimwengu, anakuweka katika hali ya mwana. Lakini saa ile alipokuja Kristo, watu wengi walimkataa, na mpaka leo wako wanaomkataa. Yaani sijui ni kwa nini unamkataa. Ndio maana saa ile akawa anasema na wana wa Israeli, moja wapo ya watu wa kundi lile la Kiyahudi, akisema nao asema ya kwamba ninyi mnanyang'anyana utukufu ninyi kwa ninyi, mnapokezana utukufu ninyi kwa ninyi, wala hamkuweza kunitukuza mimi. Kwa maana gani? Ninyi mnataka kuonekana katika namna ya ubora wenu, lakini yuko mwenye ubora ambaye ni Mungu zaidi. Huyu ndiye anayenipa utukufu. Sasa kwa nini Kristo amekuja duniani? Ili kusudi katika wewe upate nafasi ya kumshuhudia, na unapopata nafasi ya kumshuhudia, maana yake utukufu wake unakuwa mwingi, unaongezeka.
Hapa duniani, na utaona matunda ya utukufu wa kwake. Maana yake matunda ya utukufu wa kwake ni ile wewe kutukuzwa katika eneo lilopo, ni ile wewe kupata heshima ya eneo lilopo, kupata nguvu ya eneo lilopo, kupata ustawi wa eneo lilopo, kupata ustawi katika nafasi uliopo, katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninazungumza juu ya habari ya uwepo wa nguvu za Mungu katika utukufu wake kwake. Kwa katika saa hii na dakika hii, kumbuka kabisa kwamba jambo lolote tunalofanya katika saa yoyote, majira yoyote, hakikisha linampa Mungu utukufu. Inawezekana kuna mazingira ambayo unapitia, lakini haya mazingira hakikisha unampa Mungu utukufu. Iwe ni mazingira ya kiimani, iwe ni mazingira nje ya imani, hakikisha yanampa Mungu utukufu. Sasa maandiko yanasema hawakumwamini. Halafu jambo lingine hawakumtafuta. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 30 mpaka ule wa 44. Lakini nitaanza kuanzia mstari wa 40 mpaka 44. Maandiko yanasema, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu kwa wanadamu, walakini tumewajua ninyi, nimewajua ninyi, hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Huyo alikuwa ni Yesu akiwaambia Wayahudi, pamoja na kwamba nimekuja kukomboa ulimwengu, nimekuja kutangaza habari ya msamaha, nimekuja kutangaza habari ya imani, yaani bado hamna uwezo, hamniamini. Lakini mkisikia mtu amekuja kwa jina lake mwenyewe, yani kwa maana ya kujitukuza, mtamkumbuka, mtampokea, mtampokea kwa shangwe, mtamtukuza. Lakini Kristo ambaye amekuja kwa ajili yako, kwa ajili ya ukombozi, ya kwamba amekuja kumtambulisha Mungu katika Baba, hamwezi kumpokea na hamkubaliani naye. Kwa hilo ni tatizo katika eneo lako, na usije ukafanana na hawa Wayahudi ambao walikuwa hawawezi kusikiliza Kristo, hawawezi kufuata protokoli za kimungu, hawawezi kufuata maelekezo ya Mungu. Maana yake Mungu anaposema kumtukuza yeye, mpe nafasi ya kwanza mbele yako. Usijiinue, usiinue moyo wako.
Moja.
Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ile 12 mstari wa 11, maandiko yanazungumza, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Vita ile ya mbinguni haikuwa ni vita ya kawaida, na malaika walikuwa wakipigana wao kwa wao, upande wa waasi na upande wa malaika ambao hawajaasi. Maana yake malaika ambao ni watakatifu, malaika ambao wamekubali kuwa chini ya mkono wa Bwana. Maana wale malaika ambao wamekubali kukaa chini ya mkono wa Bwana ni wale ambao nazungumzia, ambao hawakuweza kujiinua, hawakuweza kuinua nafasi zao. Maana yake waliendelea kukaa chini ya mkono wa Bwana, waliendelea kukaa chini ya nguvu ile ile ambayo imewafanya kuitwa malaika. Lakini wale waasi walijiinua. Angalia kilichotokea mbinguni. Maana yake vita iliyotokea saa ile ile, kitendo cha kusema kwamba wamemshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Maana yake Mungu alipata nafasi katika ile vita, Kristo alipata nafasi katika ile vita. Hawakuweza kujiinua, ijapokuwa pengine walikuwa na uwezo, walikuwa na silaha, walikuwa na nguvu, walikuwa na mamlaka kupigana ile vita, lakini wakasema hapana, hii vita si ya kwetu, hii vita si ya kwangu. Kwa hiyo maana yake walimpa Mungu nafasi katika eneo walilopo. Sasa eneo lile tayari limekwisha kuchafuka. Ndani ya neno la Mungu huko upanga wa Roho Mtakatifu. Maana yake ule upanga wa Roho Mtakatifu ulipita ukafanya vita Wao ni kutamka tu neno la Mungu, ni kumpa Mungu tukufu. Maanake sifa za Mungu ziko ndani ya utukufu wake, na utukufu wake unaonekana katika sifa za Mungu. Maanake nini? Nazungumzia kwamba mpe Mungu nafasi kwanza, ndipo ataweza kuonyesha jinsi ambavyo anaweza, jinsi ambavyo anakupenda wewe, jinsi ambavyo anaweza kukutetea wewe katika eneo lilopo. Unaweza kuwa kwenye vita fulani, unaweza kuwa kwenye eneo fulani. Usiangalie tu nafasi yako ulionayo, usiangalie tu eneo lako ulionalo, usiangalie uwezo, usiangalie watu waliokuzunguka. Mtazame Mungu kwanza, ndiko kumpa Mungu tukufu, ndipo kumpa Mungu nafasi katika eneo lako, ndiko kumpa Mungu katika shida yako, katika tabu yako. Kuna mazingira unapitia na mazingira ni magumu, lakini wewe ukiangalia jinsi ulivyozungukwa na marafiki, ulivyozungukwa na fedha, ulivyozungukwa na taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia, unasahau uwepo wa Mungu, unasahau nguvu za Mungu, unasahau kumtegemea Mungu. Saa ile ile ingekuwa malaika wale wale wakasema hapana, ngoja tuzitegemee nguvu zetu wenyewe, wasingeweza kushinda ile vita. Sasa ile vita ilikuwa ikiongozwa na viongozi, yaani wale viongozi walikuwa wakitegemea nguvu fulani. Malaika ndio maana wakasema hapana, haiwezekani, lazima tutumie neno la ushuhuda, tumshuhudie Kristo, tumshuhudie Mungu aliye hai, halafu tuitumie damu ya Yesu. Kazi ya damu ya Yesu ni kusafisha ile vita, kusafisha ule uchafu unaotokana na vita. Maanake mauaji yanapotokea au mapigano yanapotokea katika eneo, lazima eneo lile litachafuka, lazima eneo lile litaharibikiwa. Maanake nini? Damu ya Yesu Kristo inasafisha. Damu ya Yesu inaondoa uchafu, inaondoa impurity zote ambazo hazihitajiki katika eneo ulilopo. Oh, eneo likishatakasika maana yake ni salama. Hakuna namna ambavyo amani ingepatikana pasipo kuwepo na neno la ushuhuda na damu ya Yesu. Kwa walimpa Mungu utukufu kwa namna hiyo. Sikiliza Yohana 1 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanatueleza wazi kabisa neno la Mungu ndiye Mungu. Kwa hivyo aliyepigana ile vita ni Mungu. Manake malaika waliweza kumpa nafasi Mungu. Anasema, Baba, hii vita hatuwezi. Pambana we mwenyewe. Pigana we mwenyewe, maana una nguvu na uwezo kuliko sisi. Inawezekana wangeweza kupambana na wangeshinda labda. Lakini kwa nini? Jiulize kwa nini waliweza kumpa Mungu nafasi yake kwanza. Sasa walikuwa katika position ambayo ni sawa. Ina maana wale waasi na ambao si waasi walikuwa mwanzo kabla ya uasi, walikuwa kwenye position sawa. Wewe unaweza ukawa unapigana na mtu ambaye mna nguvu sawa. Sasa unapata wapi nguvu ya kushinda hilo eneo ulilopo? Au unaweza ukawa unatafuta heshima, unaweza ukatafuta kuinuliwa, lakini wote mlioko hapo mnatafuta nyote kuinuliwa. Utainuliwa vipi wakati nyote mna sifa zile zile? Ni lazima Mungu apate nafasi katika eneo lako. Maana mwambie Mungu, hili eneo simama wewe mwenyewe. Sasa asiposimama yeye, unaweza ukasimama peke yako. Na ukisimama peke yako, inawezekana wengine upande wa pili wakasimama na Mungu au wakasimama na nguvu nyingine. Sasa wewe nini kinachokutetea? Nini kinachokusaidia? Mpe Mungu utukufu kwanza ili kusudi heshima yako ipatikane. Mpe Mungu utukufu kwanza ili kusudi na wewe upokee utukufu wa kwako. Ukiangalia katika kitabu cha Zaburi sura 4 na mstari ule wa 8, maandiko yamejifunua kabisa. Sura 4 mstari ule wa 8, Daudi alikuwa akidai juu ya habari ya kurejeshewa utukufu wake, akidai kabisa kwamba utukufu wake usifedheheke. Wewe unafikiria kwa nini alikuwa anadai vile? Maana utukufu ni wa msingi katika maisha yako. Na ili upate utukufu ambao ndani yake unatokana na nguvu za Mungu, lazima usimame katika eneo lako katika haki. Maana haki asili yake ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Unapozungumza na wewe, nataka uelewe. Sikiliza, kilichotokea mbinguni ilikuwa si swala la kawaida. Ndiyo maana Mungu alipata nafasi. Nataka nikuambie kwamba jambo lolote ambalo Mungu hulifanya au analoliruhusu, analiruhusu ili kusudi mpe utukufu, umpe utukufu katika eneo. Wewe unaweza kuwa umeruhusiwa kusimama katika position au nafasi fulani katika jambo fulani, aidha unasimamia jambo fulani, kwa hakikisha kwamba Mungu anatukuzwa katika eneo lako. Kama si hivyo, ina maana utakaa kujisifia, utakaa kusimama katika eneo lako, lakini mwisho wa siku utaishia pabaya. Utafurahi saa hiyo, utafurahi mwaka huo, utafurahi miaka hiyo, lakini ipo siku na saa ambayo utakumbuka na kusema, heri ningemtukuza Bwana, heri ningempa nafasi Mungu kwanza. Listen, nisikilize. Maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Ufunuo yamenishangaza sana. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 10, unaweza kuanzia mstari wa 8 mpaka ule wa 11, lakini mimi nitaanzia mstari huu wa 10 mpaka huu wa 11. Maandiko yanasema, ndipo hawa wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele yake, mbele ya kile kiti cha enzi, wakisema. Yani huzitupa taji zao, maana yake position yao, nafasi yao, vitu walivyo navyo vya thamani wanaona havina nafasi. Kinachofuata pale maana yake wanaanza kumtukuza Mungu, wanamsifu, wanamuinua juu. Maana yake kumtukuza Mungu ni kumuinua juu Mungu, ni kumpa Mungu nafasi, ni kutaka kuona uwepo wa nguvu za Mungu katika eneo lako, Mungu akitukuzwa, Mungu akiinuliwa zaidi yako. Wakisema, mstari wa 11 anasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako ulikuwako, navyo vikaumbwa. Vilikuwako navyo vikaumbwa. Haleluya! Eneo lolote ulilopo, jambo lolote unalofanya, kitu chochote unachokiona, wewe mwenyewe ulipo, upo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hauko kwa ajili ya kitu chochote. Ndio maana malaika wametambua nafasi zao mapema, na wale malaika watiifu siku zote humtukuza Mungu. Hilo ndio jambo wanakimbilia kulifanya. Sasa wewe unafanya nini katika eneo ulilopo? Unafanya nini katika huduma ulionayo? Unafanya nini katika taasisi uliosimama ndani yake? Unafanya nini katika nyadhifa ulionayo ya utawala? Siku ya leo nimekuletea habari njema ya kukumbuka nafasi ya Mungu. Mpe Mungu utukufu wa kwake, kwa maana enzi, mamlaka na nguvu ni za kwake. Kwa lazima ujifunze kumpa Mungu nafasi. Mpe Mungu utukufu wa kwake. Inawezekana unapitia mazingira magumu, umelala kitandani, unahisi kama hauwezi kuinuka, na saa nyingine unafikiri umtukane Mungu, saa nyingine unafikiri umwache Mungu, saa nyingine unafikiri umsahau Mungu kabisa, usahau uwepo wake, unaona kama hakusaidii. Lakini inawezekana shida ni kwamba haujaweza kumpa Mungu utukufu, haujaweza kuhisi kama ndani ya moyo wako ya kwamba yeye ana nafasi, hata kama utakuwa kwenye position fulani, hata kama unakuwa kwenye hali ngumu fulani, mpe Mungu utukufu kwanza, halafu uone. Unaweza kuwa umelala kitandani, unaweza kuwa umepata shida fulani.
One.
Kama malaika Wanampa Mungu utukufu saa yote, hawana muda wa kumtukuza Mungu. Yaani wao miaka yote, maisha yao yote ni kumtukuza Mungu. Wao unatafuta kuinuliwa, unatafuta kuinuka, unatafuta kuinuliwa, unatafuta kusogea mbele, unatafuta kufika mahali fulani, lakini hauwezi au unashindwa kwa sababu usichokijua ni kwamba Mungu amekuweka katika eneo hilo. Sasa hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu umesahau kumpa Mungu. Mpe Mungu tukufu katika eneo ambalo uko, katika mahali ambapo tangulize Mungu kwanza. Sema aidha ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi katika maeneo mbalimbali, lakini hakikisha kwamba utukufu wa Mungu unapatikana, ndipo usogee mbele za Mungu, hata kama hautauona ule utukufu wa kwako kiinuka, lakini endelea kuwa mvumilivu pia. Usije ukasema kwamba nimekutukuza wewe Bwana, lakini sijaweza kuona ukiniinua, sijaiona heshima yangu. Sikiliza nikwambie, upate nafasi ya kuwa na heshima, lakini pia uvumilivu mbele za Mungu, unyenyekevu mbele za Mungu, subira, ili kusudi Mungu atakapojitukuza katika kiwango anachokitaka yeye, atakapotukuzwa wewe katika nafasi uliyopo, ndipo wewe utakapoinuliwa. Tanzania, mpe Mungu tukufu. Afrika, mpe Mungu tukufu. Ulimwengu mzima, mpe Mungu utukufu. Mahali popote, eneo lolote uliloko, ninayesema na wewe saa hii, mpe Mungu tukufu. Majira yoyote yale, nyakati ngumu na nyakati njema, nyakati za hatari na nyakati za uzuri, mpe Mungu tukufu, ili kusudi usogee mbele na uweze kuona mafanikio katika eneo lako, uweze kuona utukufu katika eneo lako, uweze kuipata heshima katika eneo lako. Mungu akubariki sana. Acha niombe kwa ajili yako. Baba, asante Mungu kwa ajili ya huyo mpendwa wangu ambaye amesikiliza somo hili, e Bwana. Ijapokuwa e Mungu limekuwa katika ufupi, lakini e Mungu wa Israeli, wewe unaweza ukamsemesha zaidi. Na kusi e Bwana ukamsaidie, na kusi e Mungu katembee naye, na kusi e Bwana sahihi ukampe nguvu ya kuweza kutumikia, ukampe.